Zetu sisi ni mbaya kwa sababu mpaka sasa hivi hatujala, hatujafanya chochote, tumefunga, tuna njaa, tumezuiliwa polisi, hatujui kwa sababu gani. Toka saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi tumekaa kimya. Huu ni uonevu. Kwa nini wametuzuia? Sisi ni wanawake, wanawake wa Kibamba na Segerea. Kwa nini tunazuiliwa mpaka sasa hivi? Yaani mpaka sasa hivi kama tuna hatima, semeni tuna hatima, mtu nani, mtu chukulia hata.
Naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche ameshare na sisi hii video ambayo unaiona, video ya wanawake wa BAWACHA ambao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo ilikuwa inafanyika leo tarehe 7. Ehe, na unakumbuka kwamba polisi ama inspekta wa polisi kule Mara alikuwa ametoa ilani kwamba siku hiyo haitaadhimishwa na akazuia wanawake wote kwamba wasidhubutu kanyago kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe hizo ambazo walikuwa wamezipanga. Lakini kwa upande mwingine Chadema wakawa wamewaambia wanawake kwamba wajitayarishe na wasirudi nyuma kwenye masuala yao ya kwenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Lakini pia kulikuwa na ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo ambao pia na wenyewe walisema kwamba hatoiadhimisha siku hiyo, badala yake watafanya kama ukumbukumbu ya wale ambao walipoteza maisha tarehe 29 Oktoba ya mwaka uliopita, mwaka 2025. Sasa hapa bwana, kwa mujibu wa video hii hapa unaiona kabisa ni John Heche ambaye alikuwa ameshare. Umemsikia mama moja akizungumza kilichowakuta, lakini pia John Heche alikuwa amesindikiza na caption ambayo alikuwa ameandika kwamba nchi hii hakuna sheria wala utaratibu wa polisi kupanga mtu aende wapi au asiende wapi. Polisi Tanzania hawana mamlaka ya kisheria wala kikatiba kuingilia uhuru wa watu kwenda wanapotaka wao wenyewe. Polisi nchi nzima wameweka barriers na wanawakamata viongozi na wanachama wa BAWACHA waliokuwa wanaenda Musoma kusherehekea siku ya wanawake duniani. Magari yaliyobeba viongozi hawa yanakamatwa na wanashikiliwa maeneo mbalimbali ya nchi bila sababu. Dakawa, Mlandizi, Geita na maeneo mengine. Hili jaribio la kuzuia watu kufanya movement ndani ya nchi ni kuzuia watu kufanya shughuli zao halali. Wengine wanaweza kufikiri itaishia kwa Chadema. Tukiruhusu madikteta wachache wao ndio waamue wapi tuende, wakati gani, tule au tusile, tulale au tukeshe, itakuwa hatari kubwa mno. Uhuru uliopiganiwa na wazee wetu hauna maana tena katika mazingira haya. Mwisho wa nukuu. Sasa ni wanawake ambao kwa mujibu wa taarifa hizi walikuwa wanaelekea Musoma na huko ndio walikuwa wamepanga kwenda kuwakilisha ama kuadhimisha siku kuu ya wanawake duniani, lakini wamezuiliwa na jeshi la polisi. Na sasa hivi hii ni video ambayo ilikuwa ni ya jana usiku na hatima yao ilikuwa ndio bado inasubiriwa, lakini kwa mujibu wa taarifa na vyanzo tofauti ni kwamba polisi walikuwa wamewashikilia na hatima ilikuwa haijulikani. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.